Waziri wa Afya Sicily Kariuki na mwenyekiti wa tume ya mitihani George Magoha wamewatahadharisha maafisa wa usalama na wale wa elimu ambao wanafungua mitihani kabla ya wakati uliowekwa kwamba watachukuliwa hatua za kisheria.
Magoha anasema kuwa kupiga chapa mitihani hiyo ni kinyume cha kanuni zilizowekwa, huku akiwataka walimu kuwapa nafasi ya kufanya mitihani wanafunzi ambao ni wajawazito au wanaokwenda kujifungua wakati wa mitihani.
Wanafunzi wako tayari na mitihani yenyewe imekaguliwa kutosha na usalama umetosha. Niseme ya kwangu kama waziri wa afya, ni kweli tumeendelea kuona wasichana ambao wanafanya mitihani mwaka huu kutoka class 8 na pia sasa form 4, kidato cha 4. Wengi wao wako na mimba, wengine wamepata watoto wanapoendelea kufanya mitihani. Niseme ni jukumu letu sisi wote tukiwa wazazi kuongea na wasichana wetu ndio wajue kuna muda wa kila kitu. Kuna muda wa kwenda kwa njia ya uzazi kama ushasoma, wakati wa kusoma ni wakati wa kusoma. Kwa hivyo ingine inaambatana na mambo ya nidhamu, lakini niseme pia kama mzazi atafanya yake, mwalimu pia afanye yake.